Sana kwetu na kwa wananchi kuliko hiki kinachofanyika cha kudhalilishana na kukoseana adabu kwa sasa. Tano, ninashauri kuwe na post election mediation kwa ajili ya kutibu majeraha yatokanayo na uchaguzi, the collateral damage of election. Na hapa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, uongozi mpya utakaochaguliwa, whether utaongozwa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, whether utaongozwa na Mheshimiwa Lissu, whether utaongozwa na Bwana Odero C Oderos, yeyote atakayechaguliwa na kupewa ridhaa na wanachama wa Chadema ahakikishe ameunda kamati maalum ambayo itasaidia kufanya post election mediation na kutibu majeraha yaliyotokana na kampeni hizi ambazo nyingine hazina afya zinazoendelea. Na hapa tunaweza kuwashirikisha viongozi wa dini ama wazee wa ndani ya chama. Mwisho, baada ya uchaguzi, nashauri kwamba wagombea, kwa sababu kumekuwa na mpasuko mkubwa na huu mpasuko umeleta mtanziko kwa wafuasi. Wafuasi wameamua kufikiri kwamba baadhi ya wagombea ni wakubwa kuliko taasisi, pamoja na kwamba tunawakumbusha ya kwamba taasisi ni kubwa kuliko mtu yeyote, kwamba wagombea ambao tunafikiri leo wanaweza kukipasua hiki chama ni matunda ya hii taasisi. Kwa pamoja na kwamba tunawaheshimu na tunatamani waendelee kuwa pamoja, lakini lazima tukumbuke kwamba maslahi ya taasisi kwanza kabla ya maslahi ya mtu. Hivyo basi tunashauri kwamba baada ya uchaguzi kumalizika, wagombea wote washikane mikono na wakubali kumaliza tofauti zao na watuonyeshe sisi wanachama kwamba tofauti zao zilikuwa ni kwenye kupambana, ni mitizamo ya namna ya kuendesha hiki chama na sio tofauti za kibinafsi. Wakifanya hivyo watakuwa wametusaidia kupunguza mpasuko unaweza kutokea baada ya uchaguzi. Lakini pili, watuhakikishie kwamba pamoja na changamoto hizi ambazo zinaweza kuwa zimejitokeza kuelekea kwenye uchaguzi, hakuna kati yao atakayehama chama. Na lengo la kutokuhama chama ni ili tusiwavunje moyo mamilioni ya Watanzania wanaotuamini. Tukianza kudiversify Watanzania, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa dhaifu. Kwa hiyo pamoja na wagombea kushikana mikono kumaliza tofauti zao, lakini watuhakikishie baada ya uchaguzi kwamba hakuna kati yao atakayehama chama. Na hii ni kuzuia kuwavunja moyo mamilioni ya Watanzania wanaotuamini kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025.